Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa baada ya Mwijaku kuonekana design kama ameweza kumsifia sana mwanadada Hamisa Mobetto na kusema kwamba Hamisa Mobetto ni mzuri, mrembo, msafi, mtanashati, makini, mtamu, mpishi mzuri, lakini Diamond bado akamwacha. Itakuja awe Zuchu. Zuchu anaingia mara ngapi kwa uzuri kwa mwanadada Hamisa Mobetto? Sasa Juma Lokole baada ya kuona hiyo interview akaja naye akatoa siri kitu gani kikubwa ambacho Diamond alishindwa kwa Hamisa Mobetto mpaka akaamua kumwacha. Juma Lokole, haya mambo yalikutogeaga puani ndugu yangu, mimi nakukumbusha tu, yalikutogeaga puani kipindi kile kwa Tanasha Donna Oketch kusema kwamba Tanasha ni gogo kitandani. Watu wakasema Juma Lokole, umejuaje Tanasha ni gogo kitandani? Ni kama sivyo Mwijaku alivyosema Hamisa ni mtamu. Anamuuliza unajuaje Hamisa ni mtamu? Unajuaje? Sasa Juma Lokole pia alisemaga Tanasha ni gogo kitandani. Ndio hivi pia amerudi tena kutoa sababu nyingine ya kwa nini Hamisa Mobetto aliachana na Diamond licha ya kuwa na vitu vyote hivyo ambavyo Mwijaku anavitaja. Mwijaku anasema hivi kwamba Hamisa ni
10,525 na kaachika. Sasa yeye angalia, anaweza kukaa pale? Kwa sababu kama Hamisa hana kasoro yoyote kwenye mwili wake. Harmonize amepigwa drip tatu.
Nope, hapa.
Kwapi Hamisa Mobetto? Kuna mwanamke mzuri hapa kama Hamisa Mobetto? Wewe Hamisa ukimchukua Zuchu anaingia mara ngapi kwa Hamisa? Ndio nakuuliza, Zuchu anaingia mara ngapi kwa mtu kama Hamisa Mobetto? Anaingia zaidi ya mara 10,525 na kaachika. Sasa yeye angalia, anaweza kukaa pale? Kwa sababu kama Hamisa hana kasoro yoyote kwenye mwili wake, hana kasoro. Hamisa mzuri, Hamisa mtamu, Hamisa anajua kupika, Hamisa anajua kuhudumia, Hamisa anajua kurendemka akiwa na bwana, Hamisa anajua kubembeleza, Hamisa anajua kuimba, anamwimbia mwanaume. Lakini Diamond alimwacha tena, alimwacha kweupe hivi alfajiri. Sasa nifikie Zuchu kwa namna alivyo.
Ya jamani, hapa mwishoni hapa Zuchu akisikia jamani atajisikia jeti. Angalia Zuchu kwa namna alivyo. Kama Zuchu koje? Haya bwana, nusu. Juma Lokole akaja akasema hivi, uchafu ndani ya nyumba ulimponza Hamisa. Unajua hilo? Anamuuliza Mwijaku. Juma Lokole anamuuliza Mwijaku kwamba Hamisa Mobetto uchafu ndani ya nyumba ulimponza. Unalijua hilo? Alishawahi kukwambia? Lakini sasa hamna. Mwijaku amedai Hamisa ni msafi. Hapa Timzali nadhani hapo pia watungana na Juma Lokole kwa sababu Timzali washagawahi kusema kwamba Hamisa ni mchafu, hata kule dukani kwake asafishi vizuri. Kwamba wateja wanakuja dukani sijui wenyewe walikuwa wamekula sijui pilau sijui nini. Pale pametapakaa vyakula dukani pale. Kwa maana yake sasa watu wakasema Hamisa ni mchafu na nini, unajua zile si msafi yani. Ni tofauti hata na mwanadada Zazi Boss Lady kwamba yeye ni msafi na nini, unajua zile. Mambo ni mazito haya. Lakini Juma Lokole anasema kwamba uchafu ndani ya nyumba na ikumbukwe kipindi cha nyuma Hamisa Mobetto alishagawahi kuandika ujumbe mrefu kweli kweli, nadhani ilikuwa ni kichambo kwenda kwenye ile familia hasa kwa Mama Dangote pamoja na Esma. Hamisa alishagawahi kuandika huo ujumbe na tushagawaletewa na Together zamani sana. Kipindi kile beef limeamka la Hamisa pamoja na Mama Dangote kwamba wapatane, na tukaletea huo ujumbe wa Hamisa Mobetto. Alikuwa anasema kwamba sasa mlivyo kwa, lakini ni wa zamani yani, kwamba mnasema eti mimi ni mchafu. Nani alikuwa anatandika kitanda cha kaka yenu baada ya kumaliza kuseksi? Mlikuwa mnakuja kutandika nyie? Unaona? Mnasema mimi ni mchafu, kwa maana yake skendo ya uchafu ilikuwepo. Ndio maana sasa Hamisa akawa anajibu kwamba mnasema mimi mchafu, nani alikuwa anatandika kitanda cha kaka yenu tunapomaliza kuseksi? Kaandika kabisa pale neno la Kiswahili jamani. Kaandika neno pale la Kiswahili kabisa. Najua kama mtu akiwa amepanic. Mnavyosema mimi ni mchafu, nani alikuwa anakuja kutandika kitanda cha kaka yenu kipindi tunamaliza kuseksi? Haya bwana. Mlikuwa mnataka niwafulie mpaka chupi zenu. Hamisa ni moto, alikasirika kwenye ujumbe.
Kwa sababu kwamba Juma Lokole, kwa jinsi Hamisa anavyoonekana kwa nje unamwona anafanana na uchafu, unamtafuta Hamisa wewe, akujibu tu sio bure, toto shape lake eh? Kwamba unamtafuta Hamisa wewe akujibu tu sio bure, toto shape lake sio kama la Zuchu. Mwingine sasa kwamba huyu jamaa shida njaa inamsumbua. Mwingine sasa kwamba Juma Lokole una moto wako tena wa kipekee. Mwingine sasa kwamba uzuri upi kwanza anaongelea, ashawahi kumuona bila makeup au maybe shape? Anaongelea shape wakati uzuri ni sura. Eh? Mwijaku kila siku anashinda na Hamisa Mobetto. Hapa sasa kwamba ushawahi kumuona akiwa bila makeup. Kwa sababu kwamba Juma Lokole nenda kaolewe na Diamond wewe basi. Zari, Wema Sepetu na Tanasha wakaachwa juu ya uchafu pia, ama kwamba Zari, Wema Sepetu na Tanasha waliachwa juu ya uchafu pia. Una chuki kama shetani na huna lolote wewe. Ingia sasa kwamba Juma Lokole wewe mpumbavu, fata yako. Sasa kina Zari na Wema waliachwa kisa uchafu pia. Mtoto wa kiume kazi kushobokia mambo ya kike. Una mood Haya bwana. Mwingia sasa kwamba Juma Lokole bosi wenu ni mchafuzi sana. Nadhani Mwijaku anaongea uongo. Mwingia sasa kwamba Juma Lokole tulia mpumbavu wewe. Mbona wewe na usafi wako haujaoa? Una kazi ya kupinda Mwingia sasa kwamba sio tu uchafu, tofauti kubwa kati ya Zuchu na Hamisa ni elimu. Zuchu kasoma na akaelimika, lakini Hamisa ni shape tu, lakini elimu hana. Watu hilo hamliangalii. Elimu ndo kila kitu, wasikwambie mtu. Ajuaye kuimba awe mzuri aweze kulendemka, but akikosa elimu ni bure. In life education is very potential. Is very potential. Anasema Mwijaku kwamba Mwijaku jua kutofautisha hilo. Okay? Kwa sababu kwamba oh, unasemaje huyo? Hatutaki uzuri wa sura, tabia nzuri na kutambua majukumu yake kama mke. Zuchu karibu kwenye familia ya Diamond Platnumz. Kwamba watu wa familia wanasema wataki sura, wanataka kujua kutambua majukumu kama mke. Yeah, of course. Tambua majukumu kama mke. Bwana, kwa comment yako hapo chini sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.